Mimi kwanza kwenye speaking of watu wanisupport, naweza nikasema ni naweza nikaipa asilimia 70 kwa 30. Ni kwa hivi. Mimi hapa natokea kwenye issue nyingi sana za mastaa, na sio kila issue ya star yote unamuona mimi nikitokea nakuwa nimetokea kufuatia na mwaliko. Kuna baadhi wananilipa, lakini pia kuna baadhi tunafanya nao biashara. Ile bond ya sisi kufanya biashara, siwezi mimi leo nikashangaa eti Nandy anazindua kitu nisitokee. Sasa mimi na Nandy tuna maongezi ya hela always. Nandy atataka afanye hiki, mimi atanihusisha. Mimi nataka kufanya hivi, nitamhusisha. Speaking of mimi kipindi na launch brand yangu ya lip balms, kwa nini kuna baadhi ya watu wa karibu hawakutokea? Mimi ni launch ile brand siku ya tarehe 30, siku ambayo Zuchu alikuwa ana perform Nairobi kwenye nini uwanja ile ehe. Lakini pia siku hiyo hiyo Nandy alikuwa anafanya show kuna moja ya hoteli Tanzania. Hao ndio watu walikuwa wamehusishwa sana. Lakini kama ulikuwa umefuatilia, mimi sikuwa nimealika watu wote. Nilialika watu wachache sana kwa sababu guest list yangu ilikuwa inagonga ni watu 50 tu. Lakini hadi tuna launch tulikuwa tuna zaidi ya watu 70. Yes. Kwa hiyo mimi nilialika watu wachache. Vitu vyangu vingi sipendagi kuwa na high crowd. Napenda nikiwaita watu sehemu niweze kuwa accommodate. Nataka wageni wakija wale wanywe. Kwa hiyo nahitaji watu ambao wapo ndani ya uwezo wangu.